Mtoro TV.
Wama anfaqtum min shay, chochote kile mnachokitoa. Shay ni nakira, wan nakira tufidu al-umum, maana chochote unachokitoa Allah atatoa mbadala. Unakwenda katika Suratul Baqara aya 272, Allah anasema wama tunfiqu min khairin, khairi yoyote mtakayoifanya, fali anfusikum, ni kwa faida yenu nyinyi wanadamu Waislamu, kile mnachotoa. Wama tunfiqu min khairin, khairi yoyote mnayoifanya ni kwa faida, fali anfusikum, kwa faida yenu wenyewe. Mnaziona hizi pazia hizi hapa, unaona msikiti umepambwa kama nyumba ya mtu, lakini huyu aliyepamba nyumba ya Mwenyezi Mungu, je, kaburi lake lipo vipi? Na maana ima yupo hai ama hayupo hai. Yupo hai hawezi kuona, lakini kisha kwenda akhera huko anaona. Wenzetu waliotangulia akhera ambao wapo makaburini, na sikuna makaburi jirani hapa, sawa, hawa wapo hapa kila siku wanasikia adhana hawa, na watu wanapokuwa wanapita kwenye makaburi haya, wale watu wa makaburini wanasikia. Na tulivyokuwa sisi mafedhuli, kuna watu wanafanya uchafu kwenye makaburi. Hivi unakwenda kufanya uchafu kwenye kaburi, wewe mwenyewe utakwenda wapi? Utazikwa wapi? Kuna mtu atakayechomoa kifo? Hakuna. Ingelikuwa ni kuchomoa kifo, basi wale wafalme wote duniani na marais na mawaziri wa bunge, wale watu wenye viewers, wenye kiki, wangelitoa thamani wasife, lakini achomoi mtu hapo mwanangu. Manake Mungu ndio kishasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo, na kullu ni harfu al-istighraq, na nafsun ni nakira, wan nakira tufidu al-umum, yani kila anaitwa mtu, manake hata malaika watakufa, majini watakufa, na wanadamu watakufa. Sasa haya yote ni kheri ambayo tunawekewa sisi kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa unakwenda katika aya ya 273. Aya 273, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tunfiqu min khairin. Nilikuwa sijamaliza ile aya, wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, na hizo mali mnazozitoa ama hivyo mnavyovitoa isipokuwa ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum, khairi mnayoifanya mtalipwa, wa antum la tudhlamun. Chukua pesa yako weka katika michango ya mpira, katika michango ya vigodoro, katika michango ya mashindani, katika gym, hupati kitu, kwa sababu sio njia za kheri. Naomba niwe wazi tu kwamba mali yako unapoitoa katika michezo, watu watafurahi, watakula, wengine watalewa, na kwa sababu ya furaha mwingine anatukana, lakini wewe uliotoa ile mali ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuweza kukerwa. Unakuja katika aya nyingine katika Suratul Baqara aya 273, Allah anasema wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, khairi yoyote mnayoifanya Allah anaijua. Hapa baada ya kuzimaliza hizi aya, ndugu zangu, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia sahaba huyu Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ibn Habib Al-Hudhali radhiyallahu anhu, Siku moja Mtume amekaa na masahaba, akauliza swali. Nisikilizeni hilo swali vizuri. Ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda sana kuliko mali yake? Hawa waliozikwa ndugu zetu katika haya makaburi tayari wamesharithiwa, na kuna wengine mirathi bado haijarithiwa, kesi ziko mahakamani. Kuna wengine wana ugomvi, wengine si wanarogana, wengine hawasemezani. Lakini yule aliyechuma ile mali kaondoka nayo, kaiacha. Na wewe mwenyewe mrithi utafanya nini? Utaiacha, utarithiwa. Sasa Mtume akauliza, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, swali ulilotuuliza, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu, illa maluhu, isipokuwa mali yake, ahabbu ilaihi, anaipenda sana. Si kila mtu anapenda mali yake. Swali hilo Mtume aliwauliza, ina maana aliuliza lile swali mpaka leo tunaulizwa. Mtume akamwambia, fa inna malahu, hakika mtu mali yake, ma mausul, ni ile ambayo qaddama, aliyoitoa. Kwa mfano, chukua huyu ambaye ametununulia maji, hii ndio mali yake. Hakuna mrithi yoyote atakayerithi sadaka ya maji haya. Huyu aliyenunua feni hapa, hii ndio mali yake. Huyu ambaye alinunua zulia hili, hii ndio mali yake. Yule ambaye alijenga msikiti, hii ndio mali yake, ndio mali yake. Wale ambao kuna namba ya luku hapo, ananunua luku, ile ndio mali yako, ile ndio, yani hairithiwi na mtu mwingine. Mtume akasema, wa mala warithihi, na mali ya warithi wake, ma ni ile ambayo akhara, aliyoacha kuitoa. Rawahu al-Bukhari fi kitabi ar-Riqaq, babu ma qaddama min mali warithi fahuwa lahu, hadithi ya 221. Hapa tunapata fundisho kwamba mali yako ni ile uliyoitoa. Kwa hiyo tunafundishwa ndugu zangu, tutoe sadaka.
Hii ni Mtoro TV.